Maoni yalikuwa ni mengi sana kwamba hizi pedi za kutupa kwanza zina athari ya kwenye mazingira.
Mm.
Unajua mtoto mmoja anatumia pedi za, yani kwa mwezi tufanye pedi moja, si ndio? Pedi moja ina pisi 8. Kwa mwaka ni pedi 12.
Mm.
8 mara 12 ni ngapi jamani, mliosoma hesabu?
96.
Aliyosoma hesabu sana.
Kama nitakuwa nimejitahidi jamani, maana
Naomba uhakikishe.
Eh.
Kwa hiyo tunaona ni uchafu mwingi kiasi gani ambao binti anautengeneza kwa mwaka.
Mm.
Na baada ya maoni sasa tukarudi kwenye research.
Mm.
Tukakubaliana na wananchi ambao walikuwa wanatushauri, kwa sababu ni kweli zile taulo zinatengenezwa kwa plastiki na plastiki haiozi haraka.
Mm. Mm.
Ndio maana nikasema yani wananchi wameweza afu wameweza tena.
Mm.
Yeah. Kwa sababu pia kama taasisi tulikuwaga na malengo ya kuwa tunawapa hizi za kufua, ila tukasema tutafanya kuanzia mwaka kesho. Ila kwa ajili maoni yalivyokuwa mengi, yani mpaka baadhi ya taasisi zinatuambia ni sawa tunachangia, lakini sioni kama tunamsaidia mtoto wa kike. Kwa tukarudi kwenye research yetu tukajiuliza, kwani taulo ya kike moja inatumika kwa muda gani ile ya kufua?
Hii ya kufua. Mm.
Tukapata wadau mbalimbali wakatupa sample tofauti tofauti, kwa sababu pia lazima tukidhi viwango,
Sawa.
Mm.
tuangalie vinakidhi viwango gani. Kwa watu wenye taulo wanaotengeneza, watengenezaji walitumia sample tofauti tofauti, tukazipitia, tukaziangalia, tukagundua taulo moja ya kufua binti anaitumia zaidi ya miaka 3.
Mm.
Kama ataitunza pia katika
Ah. Kama
Kama ataitunza katika hali ya usafi na usalama.
hali ya usafi na usalama.
Mm.
Na tukikumbuka Bi Agnes alitumia muda mwingi kuwafundisha kutumia taulo ya kufua pamoja na taulo ya kutupa. Kwa watoto tayari wana elimu ya kutosha, na kuwapa hii taulo ya kufua ni advantage zaidi.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi turudi mezani tuanze kufanya calculation, tuone namna gani sasa tunaenda kuwasaidia hawa watoto wa kike.
Mm.
Na sisi tukaona ni faida, kwa sababu tukimpa hizi mwakani tena tutamrudia mtoto yule yule.
Mm.
Hata kama tutaongeza idadi, lakini tunakuwa tuna jukumu la kuhudumia mtoto huyo huyo kila mwaka.
Mm.
Kwa hiyo tukaona kama ni zaidi ya miaka 3 na sisi tufanye ni miaka 3. Kwa hiyo wale watoto tutakaohudumia mwaka huu tunaweka kwenye database yetu kwamba ni watoto ambao tunaenda nao kwa miaka 3 wakiwa salama. Tutakuwa tu tunafanya follow up kuona kama wanazitumia vizuri na kama kuna changamoto zozote tuone namna gani tunawasaidia.
Mm.
Kwa hiyo tukabadilika kutoka kule tuje kwenye hizi taulo.
Mm.
Kwa hiyo tumefanikiwa kupata taulo za kufua na tutawafikia watoto 100 ambapo tutawagaia taulo za kufua.
Mm.
Japo tukiwa Kilago kuna changamoto tuliipata hivi kama unakumbuka, kuna baadhi ya watoto waliona kama ni changamoto kutumia taulo ya kufua kwa sababu ya maji.
Mm. Mazingira, maji, huduma.
Kuna shule kama moja ina ukosefu wa maji.
Mm.
Hiyo changamoto.
Lakini pia tukasema tukumbuke kuna wale wadau ambao walikuwa wanatuletea taulo ambazo ni za kutupa. Kwa tuna store pia ya taulo za kutupa kama boksi 5 na kitu.
Mm.
Kwa hiyo tukasema basi kwa wale wanafunzi wachache ambao hawana uwezo wa kupata maji kwa wakati, tutawapatia hizi za kutupa. Lakini kwa wale ambao wana uwezo wa kupata maji, tutawapatia hizi za kufua, ambapo tutaenda nao kwa miaka 3 na tutaendelea kuwapa elimu na kufanya follow up kama zinawasaidia.
Hawa watoto wa shule za msingi ambao tulikwenda kuwapatia elimu walikuwa ni age ipi? Miaka mingapi?
Kuanzia darasa la 4, kwa sababu tunategemea siku hizi watoto wanawahi kuvunja ungo. Kuanzia darasa la 4 pale ndo mambo yanaanza kubadilika haraka.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia darasa la 4, lakini tunaoenda kuwapatia ni kuanzia darasa la 5 ambao tayari wameshavunja ungo, na sio watoto wote. Tulishirikiana pamoja na walimu na maafisa elimu kupata watoto ambao wana mahitaji kabisa. Na yes.
Maana kuna wale ambao wana uwezo wa kupata hizo.
Mm.
Na kwa siku hiyo tutawagaia watoto 100, lakini tutakuwa tuna reserve ya watoto 20 ambao nakumbuka hata mwaka jana hicho kitu kilitokea.
Mm.
Yaani mnagawa alafu baada ya muda mnakuja kugundua kuna mtoto mwingine mlimsahau ambaye ana uhitaji kabisa.
Kwani keti tunagawaje? Mtoto mmoja tunampa pedi ngapi?
Pakti moja ama
Kwa hiyo kufua maana yake ni pakti moja.
Kwa hii ya kufua boksi moja.
Boksi moja. Boksi moja ina pisi 5.
Sawa.
Ambazo kwenye zile pisi 5 ana uwezo wa kufua, yani akishaitumia ataifua atairudia. Kwa zile 5 zinamtosha kabisa.
Kwa hizi nyingine
Kwa hizi nyingine mtoto mmoja tunampa pisi 6 za kwanza.
Pisi 6.
Yes. Yani miezi 6.
Aha, yeah. Umeelewa?
Umenichanganya sana.
Hesabu ya mwezi mmoja pisi moja au pakti moja.
Pakti moja.
Okay, tuseme pakti.
Mwezi mmoja Pakti 6.
Kwa hiyo tunampa pakti 6. Kila mtoto tunampa pakti 6 hizi ambazo sio za kufua.
Ndio, sio za kufua.
Sawa.
Lakini za kufua atapewa boksi moja, ambapo kwenye boksi moja kuna pisi 5 pamoja na kifuko cha kubebea.
Pisi 5 cha kubebea. Okay.
Ehe.
Hili zoezi tunakwenda kugawa lini pedi?
Jumatano hii tarehe 26 tutakuwepo Kilago kuanzia saa 4 kamili asubuhi pale ndio tutaanza zoezi, lakini reporting time ni saa 3:30 pale Kilago.
Sawa. Okay.
Kwa mtu anayetaka kujongea pale kuanzia saa 3:30 anaruhusiwa kujongea, pia kuona pedi zetu ambazo tumewachagulia watoto, kwa sababu kuna wazazi watatamani kuziona, kuna watoto watatamani kujua. Maana mwingine anasema hapana, unawapaje watoto wangu mimi si? Na tunatamani watu wa hivyo ambao wanasema kwamba na sisi tunahitaji kuziona hizo pedi kabla ya kuwapatia watoto, kuwa na uhakika na usalama na afya ya watoto wetu.
Kwa ajili ya kuwa na uhakika zaidi. Okay.
Yeah.
Baada ya hapo
Lakini baada ya hapo mchana saa 8 kamili tutakuwa shule ya Kishimba Sekondari iliyopo pale kata ya Malunga hapa hapa mjini.
Sawa.
Hapo tena hapo ni karibu kabisa. Kwa nategemea hapo watu wa mjini hapa watakuwa wengi zaidi. Lakini wale wanaoweza kufika Kilago au wale wote ambao wapo pale Kilago Center wajongee pale.
Kwa hivyo hii siku ya uzuri nini ndugu yangu?
Yeah.
Uzuri ni kwamba katika shule ya msingi Gilime ambayo iko kata ya Kilago iko center kabisa.
Yeah.
Okay.
Yaani ni katikati ya ni rahisi sana.
Ni rahisi watu kuweza kufika, ni mahali panapofikika. Okay.
Ni pale pale Kilago Center nyuma ya ile dispensary ya Kilago. Yaani ukifika tu pale Kilago Center wananchi wanapajua.
Hata ukiuliza shule ya msingi Gilime wanapajua.
Yeah. Wananchi wanapajua, na mara nyingi kwenye mikusanyiko ya pale huwa wanashiriki wananchi. Nakumbuka hata siku ile kuna wazazi walisogea na wakafurahia sana mpaka wakawa wanauliza sasa hili papai mbona hatulili?
Yeah.
Lakini ilikuwa ni papai kwa ajili ya demonstration.
Kwa ajili ya
Okay.
Yeah.
Sawa, Guide kwa kushirikiana na GoldFM sisi tunaweza tukasema kwa kiwango fulani basi tumeweza kufanikisha sasa. Na tutafanikisha zaidi hiyo tarehe 26 Jumatano ya wiki hii ambapo tutakwenda kugawa hizo pedi kwa ajili ya watoto ambao tuliwakusudia. Ni kitu kizuri.
Yeah.
Watoto ukiwaacha watoto wa kike kidogo unakuwa kidogo hatukuelewi bwana. Maana mtoto wa kike tunamwandaa ndo mama baadaye, ndo mzazi wa baadaye. Kwa hiyo bora zaidi tukiweza kumtengenezea mazingira mapema, usalama wake na kujiamini. Unajua wakati fulani mtu anaingia hedhi afu unakuwa uelewi. Wako mpaka sasa hivi watu wazima, siku zake za hedhi utashangaa ofisini haonekani, kama ni kwenye biashara haendi, muda wote anajishtukia, anaona kama hayuko salama. Lakini kumbe ukijifunza vizuri namna bora ya kuwa na hedhi yako kwa usalama, basi inakuwa ni kitu kizuri.
Kabisa.
Kuna kitu ambacho natamani wajue watu ambao wanakusikiliza sasa hivi kuhusiana na hii kampeni ya Kapu la Hedhi.
Kwa sababu nilishatoa shukrani zangu, nipende kusema Kapu la Hedhi 2023 limeweza. Tumeweza kwa pamoja tukiwa sisi Guide, GoldFM, Azania Benki, wananchi wote pamoja na wadau mbalimbali. Tumeweza kwa sababu tumewafikia watoto kwa asilimia kubwa ambayo tulitamani kuwafikia. Kwa hiyo tunafurahi sana na tunawaambia kwamba kwa sababu hii ni kitu tunafanya kila mwaka. Tumemaliza mwaka huu, tujiandae kwa ajili ya mwakani. Tunasema Kapu la Hedhi halitakiwi kuwa tupu, linatakiwa kujaa muda wote, kwa sababu huwezi jua ni wakati gani utakutana na mtoto mwenye mahitaji.
Yeah, all the time, yeah.
Hapa katikati tunaweza tukasema kuna watoto hawajaingia hedhi, wakaingia hedhi watoto 20 kwa ghafla.
Yani wale ambao uliwaandaa unakuta hii Jumatano kuna tayari.
Wengine wameingia hedhi ghafla. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba tunahitaji tuendelee kushirikiana. Mnaweza mkaanza hata kusema mnachangia kuanzia sasa hivi kwa ajili ya mwakani.
Sio vibaya.
Sio vibaya. Na kwa wale ambao wanasema sasa hizo taulo za kufua tukitaka kuchangia inakuwaje? Zile taulo kwa bei ya dukani zinauzwa 12,000, lakini kwa bei ya donations zinauzwa shilingi 10,000. Ambapo mtu anaweza kusema basi mimi nitakuwa nachangia 10,000 kila mwezi ili mwakani niweze kuwahudumia labda watoto 12. Itakuwa ni baraka.
Sio vibaya.
Yeah, kuna mdau mmoja akaniambia ni wa kiume, Keti, samahani kwanza, unajua mimi nilikuwa hata siku unaleta barua nilikuwa hata sijui hizo pedi ni nini.
Ha.
Kwa hiyo nimetenga hiki kiwango, lakini baada ya kuja kunipa hii elimu naona nimepelea kabisa. Sikustahili kutoa hiki kiwango. Tunaomba mwakani tutoe kiwango kikubwa zaidi.
Jambo jema.
Unaona? Yeah. Kwa kuna mwingine naye anatamani mwakani atoe kwa ukubwa zaidi. Kwa tunatoa rai na tunatoa shukrani zetu, tunaomba muendelee kuchangia mwakani tunavyorudi tena. Natumai tutakuwa tena na GoldFM. Kapu la Hedhi 2024.
Hiyo kwenye vitu vizuri lazima tuwepo bwana.
Yeah. Kwa hiyo tunategemea tutaendelea kuwa pamoja, ni hivyo tu.